Leo nimekasirika. That's why nimetoka gym. Nimetoka gym. Naweza pasua hii simu. Naweza pasua hii simu niingie hapo. How many times will we discuss one issue every day? Kama Fred alifunga hao watu, wametoka wapi tena? Si yule jamaa alifungwa? Ama ni yule jamaa alishikwa na njagi? Swali zangu hata sio hizo. My big question is, kwani mlango mtu anaingia aje? Hii mlango mtu anaingia aje? Baba Kafue ulitoka wapi? Mbona unaingia kwa shida ambayo hujui imetoka imeanzaje? Sasa ona wewe umejiingiza kwa hizo shida, umedungwa. Why only Baba Kafue but not Dave? Hey. So mambo ni mawili. If Dave cannot follow what we always tell him, itabidi Dave, manake Dave naona wewe watu wamekuogopa sana. They fear you. They fear you. They are using your staff members. They are frustrating your staff members because of you. Usione wanakuweza, wakuwezi. That's why unaona they are frustrating those who are next to you, wale wako karibu na wewe. They always frustrate these people because they fear you. But one time, one day, watakufanyia mabaya. Watakufanyia mabaya. CCTVs 2500. Weka kwa nyumba yako, weka kwa ofisi yako. Kwa sababu gani? Sasa hii kuna madui wengi. Na hujui kwa nini siku hizi huwezi ona Fred na mtamuona. Hujui kwa nini. Uko na madui wengi. You have so many enemies, Mr. Senior. So, what can we do? Huyu jamaa amekuja kwa studio yako. Sijui, sijaona venye mmemwataka hadi mkamwangusha chini. Hapo studio siku huwezi kaa peke yako, Senior Dave. Kuwa na security. Do you want to tell me ungekuwa na police officer there? Ungekuwa na police officer there na pastor. Do you think huyu jamaa angefanya maovu kama amefanya hivyo? Angefanya. Lakini I don't know how you plan these things. I don't know. Any day, any time. Manake kama utakuwa unaenda live, wewe ndio unakuja unasema leo nitakuwa live. Leo nitafanya nini? Nitakuwa live. Sasa wacha nipange hii live yangu, hata kama itaisha vizuri, hata kama itaisha vibaya. Lakini lazima ujipange, ukae ukijua where you work now, you have so many enemies. Do you want to tell me Genge angekuja hapo? Genge angekuja hapo, angekwenda na wewe, angeenda na wewe. Now let me tell you, angeenda na wewe. So mimi nimechoka na maneno moja kila siku tunaongea maneno moja moja moja. Sasa hii unajua, sasa hii wewe ndio utachukua majukumu ya huyu jamaa amedungwa, ya Baba Kafue. Wewe ndio utachukua majukumu. Kwa sababu haya maneno imefanyika. I don't know how venye ulipanga hii maneno ukuje kwa studio bila security. Kama unapanga kazi, Mr. Senior, you need to have a security. Have a security. Kuwa na pastor hapo. Kama umepanga leo nitakuwa live, you need to have police officer there. You need to have Pastor there because you have so many enemies. Na ukuwe na kitu ambayo unajiprotect nayo. Oi.
Nimeongea, nimechoka.
Nimeongea, nimechoka. Okay. I'm tired. Now those people, they will come for you. I don't know where Officer Charlie C is. Maybe yeye pia ubaridi imemuingiza kidogo. Unajua Fred Officer, Fred ameshaenda. Hautamuona tena. Lakini najua Mungu ataleta mwingine. Say those people are taking advantage. Wamekusoma rada kwanza ndio wamefika hapo. Wanasomanga rada ndio wanafika na wanapigiana simu. Enda pale, naona wako live, hakuna mzee mwingine hapo, wewe enda. Kwani mlango wanafungua aje? Si kuna CCTV hapo. Hii CCTV imeimba mara mingi sana. My friends, tuombe Kababa Kafue amedungwa. Tuangalie atafanywa nini. Side uko risk, hata ukitoka hapo yenyewe bado utakuwa in risk.